Yama baraba washalala. Utakuja kupata Aneri Haton na Jessica Cromanta warusika pia kukuandalia, huku anko bado anaendelea kuficha na kuweka vitu zingine hapa pahali ambapo anaficha hapa basi mambo fulani. Ashalala kwa lile maskani ambalo wanaporega hapa basi na kijana kwa jina David Lee, Jason Gosby na Ruben Alandung arahusika pia kukuandalia kwenye horror cinema maridadi. Anko alikuja kuchunguza na akapata hapa basi kumbe David Lee anakuwaga na kamanzi ambako anakapenda. David Lee ako na girlfriend, ako na ka girlfriend, ako na ka girlfriend. Ukiona mtu basi ambaye ako na ka girlfriend unajua basi huyo ni mtu ambaye ako na kichwa mzuri. Ashalala. Kijana wetu hapa basi ako pale kwa bafu anaendelea kuoga disani kama hiyo, na ni pahali ambapo basi huku alijitayarisha huku akiwa tayari kabisa kuelekea moja kwa moja hadi pale shuleni. Mwanzo anastukia yeye ako college, na kwa hivyo anaendelea na masomo, lakini kuna kitu fulani ambao wage inamuingilia, na ikimuingia lazima aweze moja kwa moja kudungwa shindano ili aweze kupolea kama mtu ambaye ako na kichwa timamu. Washalala. Mwanzo ile kibidhaa ikiingia ndani yake wage inamsumbua sana huyu kijana wetu kwa jina la David Lee. Barabara aliweza kuchukuliwa hapa abeshi na huyu anko yake ambaye anajulikana kama vile Dr. Andrew Cheng. Lakini kidogo hivi kijana wetu anakumbukaga usaitani fulani, kitu aina ya gisaitani fulani ambapo basi namtokeage namwambia kill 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 kill. Lile jambo anajaribu sana basi aweze kusahau, lakini the more anajaribu kusahau the more anakumbuka, the more anang'ang'ana kabisa ili kisha aweze kusahau, anajipata hapa basi hivyo ndivyo anakumbuka. Yani kusahau kwake ndio kukumbuka, kukumbuka kwake ndio kusahau. Venye anajaribu kusahau anapata basi hivyo ndivyo ambavyo anakumbuka, na venye anakumbuka ndivyo anajaribu kukasirika aweze kusahau, lakini haifanyiki. Basi akona kamrembo barabara, kamrembo kenyewe ndiko aka. Hey, my dear, kwani umekuja shule umeboeka namna gani? Nikuletea KDF kidathi? Hapana, niko sawa. Ngurehere kagumu? Hapana. Nikuletea thwiti ya kamote? Ndikwenda. Ngurehere mukimo? Sitaki. Nikuletea yogati?
Really?
Twende basi tukasome darasani. Jessica ni manzi ambaye anamuwaza, anamfikiria. Na unasikia venye anamuuliza vitu. Hawa wote ni wanafunzi. Jessica anamuuliza kitu mzuri mzuri aweze kumletea. Kumbuka iko mimi siku ingine nilikuwaga na demu Mugikuyu, ukimuuliza badala ya kuuliza kitu mzuri akuletee, we saa hiyo ya kwanza nakuongelesha na base, we afro ni ukorea mutungo.
Elements.
Sasa mimi nashindwa mutungo, imagine. Ndio nilikuwaga na demu mwingine, nilikuwa na demu alikuwa Mokolino. Alafu sasa ni girlfriend yangu. Sasa ati akiona nimekasirika ananiuliza ni ukorea mutungo. Saa hiyo anakuuliza kuwa amekasirika. Na alafu anakuja na hiyo mtugo, ukijifanya unakataa anaikula. Kwanza anakula mpaka moshakwe. Abana cheza. Lakini sasa unasikia yule anamuuliza vitu vizuri vizuri. Wanasoma pamoja, wako hapa basi bila shaka pale wanaendelea na masomo na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna kitu kisicho cha kawaida na huyu jamaa wetu. Na mpaka mwalimu alikuja kugundua there is something that is not real. Sasa alikuja kuulizwa, what is biology? Eh? Biology. Mwalimu anamuuliza what is biology?
State.
It is the study of reproduction. Sasa mwalimu akashindwa, huyu aimire ku. Huyu alitoka wapi? Wamekuwa akisoma kila kitu lakini hakuna kitu ambacho anajua. Yes. Okay. We sasa unafaa kuitiwa polisi. Ukigura we naguo.
Ukigura we naguo wewe huhitaji hata ati ufukuzwe shuleni, unafaa kuitiwa polisi. Kwa hivyo polisi walikuingilia. Cheki maneno. Mwalimu alikuwa ameambia polisi wakuje, kuna mtu ako na ujiga, ujiga wake umepita kiasi, hafai kuitiwa wazazi, anafaa kuitiwa polisi. Kwa hivyo polisi waliweza kukuingilia mara moja. Mbele mwalimu amekuwa akichunguza huyu jamaa na akona huyu jamaa sio jamaa wa kawaida, na kwa hivyo hapa basi alikuwa ameambia polisi wakuje, lakini sasa badala ya polisi wakuja kawaida, polisi walikuja hapa basi wakuwa wamejihamu videdri zaidi. Ni uguo tiguo ngwendaga. Sikuwa nataka polisi wakuja design kama hiyo. Sikuwa nataka polisi wakuja design kama hiyo. Najua wote wamevalia uniform. Sasa ikabidi ni mugani, ni mugani? Ni mugani ulituambia kwa namna hiyo? Eko mwana ucio mukegu piu guku. Ako wapi huyo mjiga kabisa? Ikabidi mwalimu aelezee pahali jamaa wetu alipo. Ulolo yaye. Kwanza mwenye anaongoza kile kikosi ambacho kiliweza kuitwa aliweza kukuingilia. Alright. Na ukitazama utakuja kuna hawa sio polisi wa kawaida. Wewe ulituambia ni mugani? Ulituambia ni mugani? Yule ya yule hali ya. Ndio huyo hapo. Akaeleza pale kijana wetu alipo. Okay. Wengine wote watoke mwende nyumbani. Kila mtu atoke aende nyumbani. Nywe mlioge. Endeni nyumbani. Huyo anakamatwa kwa sababu ya ujinga. Sasa Jessica anashindwa, wo yes sweetheart. Itakuwaje hapa basi bila shaka pale stadi kama hii? Mwalimu naye anaambia umai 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 ulimu wa mundu ucio ri. Ai hapana. Hapo ndipo alianza kukumbuka. Sasa cheki, kuna beast yenye huwaga inaingia ndani yake. Akiona kitu kama hicho, akiona kitu kama hicho, anageuka anakuwa moto wa kuotea mbali. Cheki. Ololo yaye kill. Anasema no, lakini anaambiwa kill, kill, ua, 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 ua. Alafu sasa anageuka anakuwa waya ya umeme. Kwenda kumweka pingu, walistukia the more wanafunga pingu, the more jamaa anazikata. Okay, huyo anakata pingu. Ate anakata pingu atia. Bash. Mimi ni Ekemonda Endongani. Nani? Dangamanya. Dangama. Dangamanya. Akawanza sasa. Cheki maneno. Aliwanza. Wololo, wololo, wololo yaye. Walijaribu kupiga marasasi wakapiga mwenzao marasasi sasa kama hiyo mwanzo sasa bila shaka pale kijana wetu sasa David Ria amekuja kutokwa na wazimu sasa. Na huyo kijana akitokwa na wazimu anakuwa moto wa kuotea mbali. Chukua meza. Pita huyo huyo kapitwa akachomorwa upande wa nje. Misho risasi. Alala, anaambia kuliko risasi huyo. Anaambia kuliko pata moja huyo kijana sasa. Whatever it is, ikiingia ndani yake anakuaga moto wa kuotea mbali. Ukavaa mwana wake beti. Mnakuja kuua, mnakuja kuua, mnakuja kuua nani? Cheki macho yake venye imegeuka. Anainua mundu mugima na mkono moja na yeye ni kijana mdogo. Ni kijana mdogo lakini anainua mundu mugima na mkono moja. Kunyonga hadi kuua. Huyu kwenda kuingia rushwa akagonga mwenzake wakarushwa upande wa nje. Wow. Mwalimu ndiye alishtuka. Kisha sasa chenye kilikuwa ndani yake kikatoka. Wacha mwalimu aingie. Wewe mugi, wewe unakuwaga mwerevu, wewe sio mjinga. Wewe ndio unakuwaga namba before tufike namba moja, wewe ndio unakuwaga hapo. Ma please, wewe ni mwerevu sana. Sina ubaya na wewe. Lakini sasa chenye kilikuwa ndani yake kimechomoka, ilibidi kijana wetu sasa aweze kuhepa. Ilibidi kijana wetu hapa basi bila shaka pale aweze kuhepa. Wow. Ambao walikuwa wametumana wakiongozwa na huyu jamaa kwa jina la Collins, waliamua kuja kucheki ni nini ambacho kinaendelea. Mwanzo walikuwa wanatarajia yule kijana ataweza kukamatwa na aweze kuletwa. We, huyu kijana ameenda wapi? Ha? Niendeta mwalimu wanyu teacher. Udogo mwira. Mimi nimeona kaka kaka inda inda toa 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 ish, ish, ish. Nikaona watu wote chini. Ugo niguo ndona ngũkwĩra atĩa ũngĩ rĩu. Hivyo ndivyo nimeona. Tunaweza pata huyu mtu wapi? Akawaambia anakaga na anko yake anajulikana kama vile Uncle Wonga, Uncle Andrew Wonga. Wale wote walikuwa wametumwa wamewekwa kando na kuisha maneno. Na hapa kuna mzee fulani kwa jina la Mr. Yin yako ndani ya gari.
He took out the tag team.
Cleanup crew was sent in as I was heading back.
Ya, tulikuwa tumetuma wale watu wetu wazuri. Mahoro taihe wametandikwa kama vipi. Hata kama ni vipi vipi zingejaribu, especially vipi kama za dodoli hivi zingejaribu kupigana kung'ang'ana ng'ang'ana. Lakini hawa wenye wametandikwa, hai, wametandikwa kama vipi za sonorua. Wololo yaye. Washalala.
What did he tell you about?
Hebu tuchomoke ara hizo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, sasa nikwambie mambo kinaga ubaga.
Convention.
David Lee aliweza kuwekwa ujuzi fulani ama kitu fulani ndani yake na kampani ambalo linaongozwa na huyu mudhe ambaye anajulikana kama vile Mr. Fujikata. Mr. Fujikata ndio huyu. Na Mr. Fujikata amekuwa akiita wanasiasa kutoka chama tofauti tofauti. Unaona? Anawaambia iwapo wanataka kupata nguvu, yeye anaweza watengenezea mama senari. Yaani wao wakitaka kugeuza serikali, hautahitaji ati kwenda msitu. Abana. Unatengenezewa wanajeshi kama 50 ambao ni hatari kubwa, ambao sasa wanakaa kama David Lee. Sasa huyu jamaa kwa jina la Fujikata, hiyo ndiyo kazi yake. Hicho ndicho kibarua chake. Huo ndio ujuzi ambao ako nao. Teknolojia fulani ambao sio ya planet Earth. Unaona? Kwa hivyo sasa wanasiasa wanakuja mwanzo, badala ya kushinda ukinunua masilaha tunataka kwenda kugeuza serikali, hapana, wewe unakuja tu unatengenezewa wanajeshi 10. Na kwa hivyo hapa kuna wazee wawili, mmoja kuchomoka
Open Play Store, search for DJ Afro Movies, choose the one we've selected, click install, wait for your installation to finish. Once done, open the app. Enjoy your movies. Thank you for watching.
upande wa Hispania na mwingine hapa basi kuchomoka upande wa Lebanon. Wao wamekuja kununua mama senari wa kwenda kuwasaidia kugeuza serikali. Washalala. Na ndipo basi hapa basi aliweza kuitwa Mr. Fujikata ili kufahamishwa venye ambavyo mambo yalikuwaga. Ala, mwanzo Mr. Fujikata yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutumana kijana wetu David Lee aweze kukamatwa na aweze kurudishwa kwa maabara. Kwa hivyo alikuja kuuliza what happened. Akaambiwa ilikuwa ni mwendo wa saa 3 mkubwa wangu.
から起動し
Lakini nikuambie huyu kijana wetu venye ameweza kufanya kikosi ambacho tuliweza kutuma ni aliweza kuwafanyia vibaya sana.
了解しました。
Na akamwambia hata hivyo sio sisi tu tulikuwa tunamfuata ule kijana, watu kama vile hapa basi Collins na Mr. Yin walikuweko. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kubaya sana. Mwanzo Fujikata ameassign Mr. Yin aweze kutafuta hapa basi David Lee na aweze kumkuta na aweze hapa basi bila shaka pale kumleta. Lakini Mr. Yin ambaye bado hatujamuona wakiwa hapa basi na Collins wamekuwa wakimfuata kijana na bado hawajafaulu kumpata. Sasa ripoti zimemfikia hapa basi tayari Mr. Fujikata venye ambavyo mambo yalivyo. Kijana wetu naye alikuja kutafuta anko yake. Alikuja kutafuta anko yake. Anko yake ndiye huyu hapa basi anajulikana kama vile Uncle Andrew Ching. Akamwambia uncle, I think I've just killed people.
I think I might have.
All right. Uncle akamwambia ni sawa sawa. Kama umeua watu basi ni wazi wenye huaga wanakutafuta wameshajua pahali ulipo. Na wakishajua pahali ulipo basi mambo sio mazuri. Kwa hivyo nataka ufanye hivi kijana wangu. Na ni kweli ndio hawa sasa wametumwa kuja kuchukua kijana wako ara zenye wizi. Udolo yaye magaidi sasa. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu akafahamishwa, nataka uende nyumbani. Kuna pahali fulani ambapo nimehifadhi vitu muhimu zaidi. Sio mimi. Alright. Kumbuka wanatafuta kijana wetu David Lee hapo majangri sasa. Sasa David Lee alitumwa nyumbani. Huyu mzee anacheka kwenye anazubaisha huyu. Ni demokoro kithiaga ũguo mathogothanio. Mzee anazuia magaidi lakini sio kwa kupenda kwake. Nataka utoke hapa uende mbio mbio mpaka kwa nyumba. Kuna vitu nimeficha pahali fulani. Hizo vitu zitakusaidia kwa maisha yako ya kuanzia saa hii. Juu saa hii kimeumana. Nimeishi na wewe nikuwa nimekuficha. Nimeishi na wewe nikuwa nimekuficha, lakini sasa already hawa watu wamejua pahali ulipo. Kwa hivyo fanya vyema, nenda nyumbani, chukua hizo bidhaa. Usikubali hata nini kikustop. Wewe nenda nyumbani. Wikiti huu Majangili na wakamkamata anko yake. Go run! Anko yake aliweza kukamatwa. Sasa naye kijana ni mbio mbio mpaka pale ambapo Sabra Shaka pale amefahamishwa afike nyumbani pale ambapo anakaaga. Kuna bidhaa fulani ambazo zimefichwa wara zenye wizi, pale ambapo mpaka mashindano zake zinawekagwa. Hapo ndipo ambapo kijana wetu anafaa kuchukua information fulani. Kwa hivyo kijana alikuingilia speed speed, cheki maneno, kijana alikuingilia mbio mbio hapa. Basi bila shaka pale kucheki zile vitu ambazo aliambiwa aweze kuzichukua wara zenye wizi. Hakuna vitu fulani ambazo anafaa kuzichukua wara zenye wizi huyu kijana wetu shasha. Alright, maridadi. Lakini kufika tu hivi nyumbani, magaidi wako na yeye bampa tu bampa, makosha. Hapo ndipo alifahamishwa kuna vitu muhimu sana ambazo anafaa kuzichukua zenye wizi. Ala, tena kwa kichwa yake akaanza kukumbuka ulolo yaye, kuna vitu fulani ambazo anakumbuka diseni kama hizo, na huwaga akianza kukumbuka lazima ajiweze ajidunge shindano. Akianza kukumbuka lazima ajidunge shindano, shindano na ambayo hapa basi bila shaka pale itaweza kumsaidia. Chukua ile shindano kwenda kujidunga, magaidi wakafika. Makosa. Na kumbuka hiyo huwaga ni ya kumsaidia awache kukumbuka mambo yenye huwaga inamsumbua akili. Kwa hivyo fasta fasta sasa ni kuchukua zile bidhaa ambazo alikuwa ameambiwa azichukue, aziweke kwa bag na aweze kuepa, aziweke kwa bag na aweze kuepa. Kuna hapa basi ka recording na mbali na ka recording kuna mpaka hapa basi bila shaka picha ya yule mpenzi wake. Hapo ndipo ambapo anko yake amekuwa akificha vitu, lakini kidogo hivi. Na sasa this time round hakujatumwa magaidi wa kawaida, kumetumwa watu ambao wako na ujuzi na teknolojia kama yake. Huyu mercenary ni kumuua David Lee one on one. Mission yake ni kumuua moja kwa moja. Mission yake ni kumuua. Alichukua shindano akadunga yule jamaa style kama hiyo. Wa mwanzo ana upungufu wa masilaha, anawahutia lakini wapi? Akachukua maswadi mbili sasa. Twende sasa. Washalala wololo yaye Katambe, kuna nini? Katambe sasa. Wa ashalala. Mashambulizi makali kabisa, mashambulizi makali sana ara zenye hizi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, baina ya kijana wetu David Lee na kumbuka, wanatumia mauswadi sasa, wanatumia mauswadi hapa, hakuna mchezo. Rakata jangili mguu. David Lee ameweka gaidi injury. Asante sana, unasikia, sio gaidi wa kawaida, huyu ni jangili ambaye ni hatari kubwa, highly trained. Olalayaye ashalala David Lee miss ala inda maridadi ameshamweka gaidi injury. Na kumbuka, it's a fight to the death. Hii hakuna atukusamehea mtu muonane siku ingine. It is a fight to the death hapa. Hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, it's only the strong to survive. It's a fight to the death. Only the strong one to survive. Dunga. Jangili amedungwa hizo visu zote na bado namdunga. Sasa alichukua kisu akatumbukisha hapa basi bila shaka pale kwa shingo design kama hiyo, kumalizia sasa. Tumbukisha kwa shingo design kama hiyo, kumalizia once and for all. Barabara, kumumalizia once and for all. Wow. Kisha kijana wetu sasa ni ahepe. Hapa hakuna wakati wa kupoteza. Akijiangalia anakasirika. I'm not a killer. Anataka kukaa maisha nomo. Kwanza akiona picha mpenzi wake anataka arudi nomo. Wow! Akachukua picha hapa basi, ama akachungulia ile picha mpenzi wake, haamini. Mwanzo angependa sana kukaa maisha ya nomo, angependa sana kukaa maisha nomo, lakini wapi, makosa. Ameshamumada yule gaidi. Kwa hivyo sasa ahepe. Chenye kiko ndani yake kikiondoka, anajuta kufanya mauaji. Asipotumia chenye kiko ndani yake, anatandikwa kama mtoto. Akakumbuka anafaa kuhepa. Kwa hivyo kijana wetu akaamua kuchomoka mbio mbio, lakini kufika ara za nyawa hizi magaidi wengine, hey, gahuro kali, nitawahi pumzika, nitawahi pumzika siku gani? Anashindwa sasa, atafanya namna gani? Maskini kijana wetu anashindwa sana, atafanya kitu gani? Mwanzo majangili wamejaa ara zenye hizi, na yeye anang'ang'ana kuepa, anataka kukaa maisha noma, anataka kukaa maisha nomo, anataka kutafuta namna ambavyo ataweza kuhepa, aende pale na ambapo biashara shaka pale ni mbaya zaidi, lakini hana namna wala njia. Collins ndiye huyo kijana Akaamua kuruka barabara, vitu zingine zake zikaanguka makosa. Sasa akaona magaidi juu wanakuja, wacha achukue tu kitu moja, hizo zingine zote aziwache. Nikimutana ruga tuge maru marumo maru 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 muno. Huko kijana wetu kufika ara za Nyawizi tena akaanza kukumbuka, kijana wetu alianza kukumbuka venye ambavyo alifanya mauaji yake ya kwanza kabisa. Mauaji yake ya kwanza kabisa aliua mtu ambaye hakuwa anataka kuua. Hii yote anakumbuka mauaji yake ya kwanza kabisa, venye ambavyo hapa basi alisikia kispirit kinamwambia kill, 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 kill. Na wakati aliua mtu wake wa kwanza kabisa, hapa basi aliishi kujuta. Mwanzo aliua mtu ambaye yeye mwenyewe hangewahi taka kumuua. Ulolo yaye. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukitazama ara zenye wizi utaona jamaa wetu alikuwa kwa maabara, kwa laboratory. Na anakumbuka kuwa kwa laboratory baada ya kudungwa mashindano mashindano baada ya mashindano na kuwekwa makemikali zisizo za kawaida kwa mwili wake. Aliwekwa makemikali zisizo za kawaida kwa mwili wake, akawa siku nenda siku rudi hapa basi anatengenezwa na kutengenezwa na kuwekwa makemikali zingine. Lakini wakati mmoja basi bila shaka pale alilazimika kuua mtu ambaye yeye mwenyewe hangetaka kuua, na kutoka siku hiyo hapo basi bila shaka pale ndipo aliweza kuhepa kutoka pale kwa ile maabara akajificha. Na baada ya miaka kadha wa kadha, ni wakati sasa kikosi cha magaidi kikiongozwa na Mr. Fujikata wanakuja kumpata. Alright. Ai, alijisikia. Kijana wetu amejisikia ara zenye hizi sasa. Amekuwa akihepa. Wololo yaye. Na yeye kuna kamanzi ambako anakapenda sana. Sasa manzi alijaribu kumpigia simu, kumbe alimpigia simu wakati jamaa wetu alikuwa amedoze. Kuamka, manzi amemaliza kupiga simu.
We lost him on the...
Magaidi na wao ndio hawa. Huyu ni moja kati ya wale ambao wako highly trained, moja kati ya wale ambao hapa basi bila shaka pale wanaaminika zaidi. Kwa hivyo kitendo cha kuwa hapa basi eti tayari ameweza kuuawa kiliweza kuwatisha ama kuwapa wasiwasi. Hata hivyo wakapata picha ya manze ya jamaa wetu, wakapata picha ya manze wa jamaa wetu, na kwa hivyo wakajua basi watamtumia yule manze kumkamata kijana wetu David Lee. David Lee naye alifikiria akaona juu magaidi wako na haja na yeye enyewe, wakitaka kumuumiza pengine tu hapa basi waende wakamate yule manze wake. Kwa hivyo akafikiria na akatumia manzi ujumbe, akamfahamisha waweze kupatana pahali fulani, kisha na maana hapa basi bila shaka pale huenda kukawa na noma. Ala, aliweza kuwashiriana na yule manzi wake na akamwambia basi waweze kupatana pahali fulani kule kwa uwanja wa lile shule lao, wapatane kwa uwanja wa lile shule lao. Mwanzo najua wale ambao wanamuwinda in one way or the other, huenda wakajaribu hapa basi kumuumiza yule manzi wake, na kwa hivyo akawashiriana na manzi. Hata hivyo bado anakumbuka venye ambavyo basi kulikuwaga na mama fulani ambaye anajulikana hapa basi bila shaka pale kama vile Dr. Jenkins. Dr. Jenkins ndiye wa kwanza kabisa kufanya jamaa wetu aelewe mambo ya kupenda mtu ni nini. Mwanzo Richard kuwa alikuwa na dungo mashindano na naambiwa hafai kuwa na jina.
To serve.
Your purpose is to serve.
What is love?
Lakini alimuuliza Dr. Jenkins, what is love?
How do you know that word?
How do you know about love?
I don't remember.
You are not supposed to love.
Do you feel?
Do you feel love?
Love?
Akamwambia ndio, ninakupenda.
Believe.
What's my name? Akiuliza jina lake, anapigwa shock. Mwanzo hafai kupenda, hafai kuwa na jina, anafaa kuwa hapa basi kama object. Anafaa kuwa kama object. Hiyo yote jamaa yetu anakumbuka. Lakini mtu wako wa kwanza kabisa alikuwa anampenda hapa basi alikuwa anajulikana kama vile Dr. Jenkins. Na kulingana na venye walikuwa wanatengenezwa, hakufaa kuwa na moyo wa kupenda. Hana right ya kupenda. All the same, alimpigia Jessica akamwambia wapatane pahali fulani kwa uwanja wa lile college lao. Zaidi kwanza haswa ni ujumbe aliweza kumtumia. Aliweza kumtumia ujumbe na akamwambia wapatane pahali fulani. Kisha Manza akapata ule ujumbe baishi na akaamua kuelekea moja kwa moja hadi pale ambapo kijana wetu David Lee alipo. Mwanzo David Lee amemfahamisha wapatane hapa basi kwa uwanja wa shule lao. Wakati huo huo alichukua hapa basi bila shaka pale ile kamkoda ama kale karekoda mbele anko yake Kuna hapa basi bila shaka pale ujumbe fulani ambao alikuwa amewacha. Kuna ujumbe fulani ambao anko yake alikuwa amewacha na akamwambia, if you are listening to this, huenda mimi basi nimeweza kutekwa nyara na kadhalika. Na hapo ndipo anko yake alianza kumwelezea, akamwambia, kijana, wacha nikwambie, wewe ni yatima.
If you're listening to
Iko na maana hapa basi, akamwambia, nataka ujue wewe hauna wazazi. Wewe niliweza kukuchukua kule mtaani ukiwa hapa basi bila shaka pale hauna baba wala mama. Nikaanza kuishi na wewe. Lakini mimi nilikuwa nafanyia kazi fulani, nilikuwa nafanyia kampani fulani, kampani ambalo lilikuja hapa basi na teknolojia fulani kuchomoka kule upande wa Japan, na likadai linataka kuanza kutengeneza hapa basi expert soldiers.
I'm sure you
Kwa sababu wewe haukuwa na wazazi, hukuwa na watu wenyu, na mimi tu ndiye mtu ambaye nilikuwa nakujua mwanzo, nilikuchukua mtaani, nikaamua kukupatiana kwa lile kampani waweze kufanya experiment na wewe.
would benefit energy.
Basi waliweza kufanya experiment na wewe, na sio wewe tu peke yako, pamoja na vijana wengine wengi zaidi.
New day.
Wengi wa wenye walifanywa experiment na wao waliweza kukufa, ingawaje wengine waliweza kutoboa.
Focused on
Lakini wewe ukawa ni tofauti sana na wale wengine. Mwanzo ulikuwaga hapa basi una feeling, licha na kuwa technology ni ya kumaliza feelings na kukufanya mercenary, wewe ukabaki uko na feelings.
Dr. Jen is clear.
Na ndipo hatimaye hapa basi bila shaka pale wewe kwa njia moja ama ile nyingine ukafanya kitendo ambacho kilifanya uweze kutoroka. Nataka ujue hapa basi bila shaka pale ni naomba msamaha sana kwa kitendo ambacho niliweza kufanya kwa kukutoa wewe, lakini ukweli ni kuwa mimi ndiye tu mtu ambaye uko naye kwa familia yako, na sio ati mimi ni familia yako. Nilikuokota mtaani, nilikuokota mtaani nikakaa na wewe, na ndio sababu ilikuwa ni rahisi kwangu kukupatiana wakafanya experiment na wewe.
What's this?
Wakati ambapo jamaa wetu unasikiza kale ka tape na unaona manze wake already mtazamaji ameshafika, kumbe na magaidi waliweza kumuona pahali alipo, na kwa hivyo ikasemekana leo hii kutumwa masenari na kusitumwa mmoja, mwanzo huyu jamaa lazima aweze kukamatwa ama kuuawa.
See. Subject.
Jamaa wetu alichungulia na kamuona Jessica. Hi sweetheart, mambo namna gani? Kuja. Sasa manze wake anamuita stara kama hiyo, lakini kuna majangili ambao wako kura upande wa nyuma, na jamaa wetu aliendelea kurekod mwanzo, ama aliendelea kusikiza ile recordings mbele mpaka Dr. Jenkins alikuja kumwambia hapa basi kuna kitu moja tu nataka ujue, me and you we were in love, tulikuwa tunapendana, mimi ndiye nilikupatia jina mwanzo. Ile design umetengenezwa watu walikuwa hawapatiwi jina, lakini mimi nikakupatia jina kwa sababu nilikuwa ninakupenda.
The control.
Jamaa wetu akaendelea kusikiza, lakini makosa ni kuwa wakati nafika kwa ule uwanja wa lile shule yao, pahali kuna wanafunzi wengine na kadhalika, magaidi ndio hawa. Sasa Jessica aliona kile kitendo bana, akamuita David Lee, chunga bana nyuma yako, o koragwa rukendo wanie niogotathwo kucheki nyuma, akaondokea risasi ikapata kijana fulani mwenye alikuwa anapita raizi akauawa. Na jamaa wetu akajua sasa ni kunoma, ni kuepa shasha. Jessica ameokoa maisha yake, mwanzo angepigwa marisasi. Cheki venye ambavyo wanapiga watu innocent, wanafunzi wengine ambao walikuwa gara zenye hizo wanapigwa marisasi taraka mwanzo, wenye ambao wametumwa wanajua tu kitu moja, kill. Hawajui, hawana binadamu. Na hivyo ndivyo ambavyo David Lee anafaa kuwa. David Lee anafaa pia vile vile kuwa stara kama hiyo. Sasa David Lee ni kuepa huku anafuatwa na kumetumwa masenari, na sio masenari moja ama wawili ama watatu, hapana, kumetumwa masenari mpaka wa kike shasha. Ah, makusha. Why? Sasa kijana wetu ni kuepa huku Jessica anamuuliza, wanakuuliza nini hawa watu?
What's going on right now?
Wanataka nini? Lakini jamaa wetu anamwambia is a wrong story. Hii ni kitu hapa basi hata nikijaribu kukuelezea saa hii itachukua hapa basi forever wewe kuelewa.
3 minutes.
Mwanzo hawa watu they want to kill us.
Right?
They want to kill you.
When you want to talk?
Kwa Jessica anamuuliza kwa nini? Niki mareda wanataka nini? Wacha jangili mmoja akiwa upande wa juu achungulie aone kijana wetu. Na mission ni kumuua. Na kijana wetu akamuona. Faster faster, chomoa kamba. Na unasikia hawa basi bila shaka pana hawa watu ni wadedri. Hawa watu ni wadedri nani? Chukua kamba faster faster, hakusara kama hiyo kisha akaruka kanyama shasha. Wa, jamaa wetu anaenda aende aende wapi? Sasa shida kubwa ni venye ambavyo ataweza kuficha manzi. Mwanzo maisha yake kwa hatarini na vile vile maisha ya huyu manzi iko hatarini. Ah, lala yaye. Washalala. Wa, kai oye. No haria njũĩ mairũ. Ninajua guteng'era mairũ no tuthie woko. Woko gani huku ni kunoma sana. Kai mũndũ nĩ arathecwo nĩ cong'e. Oye. Manzi anadunga dungwa. Manzi akaanguka. Sasa jamaa wetu akacheki akaona hakuna otherwise. Hapa manzi hepa. Hepa. Mwanzo for now, no retreat and no surrender. Chunga dondi.
Kabidhiana na wao. Na bado sasa ile beast yenye inaingiaga ndani yake bado haijakuja. Kuja sasa anapigana normally. Anapigana normally. Wololo wololo, pata madondi. Wala na hawa watu nasikia ni wakaigigisho ni good siroko gua we. Wolo wololo, gongo akagonga muti, muti natoka nyaki. Anagongwa, anagonga muti, muti inatoka nyama. Ra! Wololo yaye. Ashalala. Kijana wetu. Ai, kuna nini? Jaribu kuondokea madondi lakini wapi? Anajaribu kuziondokea zile madondi lakini anachafuliwa. Chiku maneno. Dondi patwa ya bega. Rushwa. Ahamakusha. Wow. They are trained to kill. Fashioned to destroy. Ni jamaa wetu anataka kukaa nomo. Hataki ile beast iingie ndani yake. Lakini asipokubali ile beast, manze watamuua. One thing and for sure, hapa basi watamuangamiza. Wololo yaye. Manze ndiye haamini. Kaine makonjoragira muthuri wai wataua bwana, na venye siku hizi mabwana si hawapatikani woye yaye. Na venye ambavyo mabwana hawapatikani, tuko na mashida zingine zinaitwa Samantha. Masamantha wamekuja kumaliza mabwana. Jamaa wetu hapa hakuna otherwise, lazima the beast ingie ndani yake. Wa kill. Uko naambiwa kill. If you don't kill, they are going to kill you. Mambo ni mawili, kill or be killed. Chunga utauawa David. Chunga. Weka huyo kando. Anapigana kawaida, lakini kawaida hawezi. Hawezi. Hawa watu wako na mabeast ndani yazo. Wako na mabist na mabeast ndani yao. Wololo yaye. Ashalala. Ya kawaida hatoboi. Mwanzo cheki madondi venye zinarushwa raizi. Chunga sana kijana. Inda. Angana doyo guwa we. Woyo, woyoyo, wo, woyoyo. Asanta. Pata mateke moja mbili tatu. Ni najua vita hata bila ushaitani kale. Miss. Chukua ya mgongo. Dondi. Kama moja. Hiyo sio yeye peke yake. Apende asipende, the beast inside him imeingia kumsaidia. Tena akiona hataki, hii dire dogo. Kwanza nacheki Jessica. Kai, wewe modo. Tena anatamani kurudi nomo. Na umeona sasa hiyo haikuwa nomo. Beast ilikuwa imekuja kumsaidia ndani yake. Akiangalia Jessica anarudi nomo. Na uchunge sasa nomo, nomo utamalizwa. Nomo utamalizwa. Nomo utamalizwa nani? Yaani ukipigana ukiwa kawaida kawaida hivi utamalizwa. Pwa! Akagongeshwa mbao mbaya makusa. Woyeyae. Ashalala. Nakumbuka mission ya hawa mama senari ni kumwangamiza, ni kumuua akufe kuu. Hiyo ndiyo mission yao. Akaona wengine watamuua, akaweka huyu, wakapiga mwenzao marisasi, wakapiga mwenzao marisasi. Ni wajinga hawa. Salala. Ai, atapata sitaki beast ingie ndani yangu. Hawa watamaliza. Cheki kwanza kamanzi. Wa. Kakofiti mbaya mbovu. Kale kamanzi vile vile ni moto wa kuotea mbali. Cheki mateke sasa. Wala la la la. Ai! Kamanzi ni moto wa kuotea mbali haka. Chunga. Sasa to make the matter worse, wako wawili sasa. Wako wawili. Ndio umeona wamemaliza mwenzao bila kutaka kujua. Mashalala. Anagongwa kama football. Ololo yaye. Akitazama anaona Jessica. Oye, tandikwa. Maskini kijana wetu. Tandikwa unyama sasa. Oye yaye, David Lee anatandikwa kinyama. Pigwa kama mwizi. Pigwa kama mwizi. Wala la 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 la. Ashalala. Ololo yaye. Anashindwa ni nini mbaya manzi? Anashindwa ni nini mbaya? Atafanya nini? Alinyongo akaona ai. Akaita ile beast yenye inakujaga ndani yake. Mwanzo hawa watamuua. Cheki. Uhai unatoka. Uhai unatoka. Uhai lakini kidogo bash. Moto sasa. Moto. Huyo ni mtu amerusha stara kama hiyo. Mnaniua, mniua, mniua, mniua kitu gani? Sasa cheki venye anaamka kwa amechangamuka. Madondi kama moto. Madondi moto moto. Asha la la. Chukua mateke. Mateke za umeme. Mateke za umeme shasha. Kamata ya kifua.
Barabara. Washalala, chukua na wewe. Cheki vile ambavyo anawachangamkia sasa. Cheki mbao. Wako wawili na ujua pia wao wako tu kama yeye. Wao vile vile wako trained kama yeye. Kwa hivyo si mchezo. Akaamuka ni kama hakuna kitu amefanywa. Bas, rudi na dotono, akachukua dotono. Amechukua chuma kuwashambulia sasa. Kujikinga mwanzo wako wawili na wako na masilaha. Wako wawili na wako na masilaha. Kwa hivyo lazima kijana wetu ang'ang'ane vilivyo. Lazima kijana wetu ang'ang'ane vilivyo. Asante sana. Maridadi, pozi kibisha, walala, washanala, wololo yaye. Kuwatandika sasa. Cheki. Vunja huyo mguu na kudunga. Hakuna cha huruma. Mwanzo ukihurumia mtu yeye hata kuhurumia. Eke kihurire uguo kiboco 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 kiboco, kutandika kabisa kama maharagwe. Cheki, kutandika kama maharagwe bila ya kutaka kujua. Geuza sara kama hiyo, kisha you came to kill me, I have to kill you. Nyonga. Ashalala, kijana wetu David Lee sasa hataki kujua nini. Nyonga kabisa. Kisha akacheki akaona huyu bado anarusha dhali, akaamua kumalizia. Cheki staili ya kinyama shasha. Cheki design anamalizia. Cheki, tazama mtazamaji. Karash wa kuua kinyama, kuua kinyama, kuua kinyama. David nenie sweetheart ni mimi, my Britannia ni mimi, nowe dundung, nowe sumu. Akarudi nomo maze mpaka anamwimbia kawimbo kulingana na venye ambavyo kumeharibika. Naye Mr. Fujikata alikuja kuletewa habari akaambiwa, we andũ mamotorirwoi, watu wanaendelea kumalizwa, itabidi ujue venye ambavyo utabonga hapa basi na Mr. Yin wakuwa na Collins mwanzo hapa basi bila shaka para huyo kijana amekuja kuwa hatari kubwa, anaendelea kuwamaliza baada ya kuwamaliza, itabidi tujue venye ambavyo tutaweza kufanya.
Everything's prepared.
Kumbe naye Mr. Yin, nakumbuka Mr. Yin wakiwa na Collins wamepatiwa kibarua na Mr. Fujikata cha kumkamata David Lee.
The isolation.
Kwa hivyo walicheki wakaona chenye ambacho watafanya, watatengeneza masenare moja ambaye ako na nguvu mara tatu ya David Lee. Na hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo waliweza kufanya. Check maneno, masenare ndio huyu. Akatumiwa watu wanne, kisha akaambiwa kill
Object. This is your controller.
subject 2, this is your controller.
Waken.
Awake. Akawanza cheki sasa, yenye imetengenezwa nayo hii sasa ni deadly, yenye imetengenezwa ni noma. Mpaka huyu akasema namna gani?
God.
God. Akaambiwa
God has nothing to do with it, Mr. Collins.
round and clear, God has nothing to do with this Mr. Collins. Wacha kusumbua Mungu, ako na mambo mingi ya kufanya. Mwanzo mpaka Mr. Collins aliita Mungu akashindwa. Hiki ndicho nini sasa? Lakini ni kimunyama, ni kimunyama ambacho kiko na unyama mbaya mbovu. Hapo ndipo sasa naye Mr. Fujikata walikuja kujadiliana sasa hapa basi bila shaka para na Mr. Yin wakuwa na Mr. Collins. Mwanzo hapa basi anataka kujua hawa watu wataprove namna gani, wataonyesha namna gani kwamba na kwetu wao wako fiti vilivyo kuweza kukabiliana hapa basi bila shaka para na David Lee. Mr. Fujikata anataka kujua hapa basi kama hawa watu watamaliza hii contract. Na ningependa kukufa misha basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Yin sio binadamu wa kawaida. Huyu macho ine sasa ndiye Yin, mwenzake naye ndiye Collins.
You have a different agenda then.
Explain to me what Collins was doing at the public high school without my knowledge.
You specifically said no contact.
I expect discretion when contact is appropriate. My apologies, Mr.
Precisely.
Fujitaka.
Na je hapa basi, mkienda pahali popote mnaniambia, sio kufanya vitu bila kuniambia.
Remember, you are in the service of the organization.
Na ukumbuke wewe unatufanyia kazi Mr. Yin.
My apologies.
Let me make this perfectly.
Sikiza venye aliambiwa, sikiza.
You speak when spoken to, when you're told.
Unaongea ukiambiwa uongee. Unadu chenye, unafanya chenye ambacho umeambiwa ufanye.
To serve. Understood?
Your purpose is to serve. Understood?
Perfectly.
Perfect, clear.
Mr. Fujikata.
Your information.
When? You haven't even provided us with evidence that your energy alone is sufficient for these subjects.
Yeah, hujatuonyesha ya kutosha kwamba utaweza kumkamata David Lee. Lakini akamwambia Mr. Fujikata, wacha nikuonyeshe niko na cha kutosha cha kumkamata David Lee. Kwa nini? Bring in subject 2. Subject 2 ikaitwa. Imetoka kuua na kukura watu. Eno yatulirwo ri? Hii ilitengenezwa lini?
From your
Akaambiwa sasa hii ndio itamweza huyu David Lee.
just control.
Hii ndio itamweza David Lee.
Nakasan is me.
Na inasikia tu mimi. Hii ni mimi nimeitengeneza, inaniabudu mimi na ni mimi tu ambaye inatii. Hata wewe haikujui. Nikiambia kill, hata wewe itakuua Mr. Fujikata.
They will kill
Kill ikageuka. Hey, neke wewe. Wacha. Inajua tu jina kill.
this puppet
Inajua tu jina kill. Nikiambia kill inaua kinyama.
here. He's more of a personal experiment.
Yeah, he's my personal experiment. Lakini Fujikata kamuuliza tena, Mr. Yin, tangu lini ukawa na ruhusa ya kujitengenezea mtu wewe mwenyewe? Na wewe ni mimi nilikutengeneza. Mwanzo Mr. Yin ametengenezwa kama venye David Lee alikuwa anatengenezwa. Na basi Mr. Yin akapatiwa kibarua cha kutafuta David Lee. Sasa na yeye Yin ametengeneza bodyguard wake na masenare wake ambaye anamuita subject 2 bila ruhusa ya Fujikata. Kwa hivyo Fujikata alikasirika zaidi. Lakini hata hivyo Fujikata akamsikiza, ulinipatia kibarua cha kutafuta David Lee, na kwa hivyo lazima nitumie mbinu zote zenye ninaweza nikatumia kumkamata David Lee mbele ametushinda. Kwa hivyo wewe chenye ambacho utafanya ni kugojea niweze kumkamata huyu gadhe. Hivyo tu ama hiyo tu na hicho tu ndicho kitu ambacho wewe basi bila shaka pale unafaa kufanya shasha. Alright. Maridadi. Asante sana. Kijana wetu na yeye ndiye huyu hapa basi alikuja kukuingilia moja kwa moja pale kama hapa, na amefuatwa na kale kama ketu hapa basi bila shaka pale Jessica. Jessica anamfuata huko, ako na mawazo na saa hii ako peke yake, hako na ile beast. Saa hii ako yeye mwenyewe shasha. Saa hii kijana wetu ako yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Wololo yaye ashalala. Sasa hivi ako yeye mwenyewe kijana wetu shasha. Ingekuwa ni kuulizwa kwake, angetaka kukaa maisha ama apotee aende pale ambapo hawatawaionana na hawa watu, hawa watu hatawaipata, yani tu akae maisha yenye ile beast haitaingia ndani yake. Ingekuwa ni kuulizwa kwake. Lakini sasa hana la kufanya wala la kutenda. Hana la kufanya wala la kutenda. Mbele magaidi wanamfuata. Na ile beast kila wakati namuongelesha inataka kuingia ndani yake ili apigane. Wala yeye anataka kukaa maisha ya kawaida. Anataka kukaa maisha normal. Anataka kukaa maisha normal bila kusumbuliwa basi na ile beast. Maka nauliza manzi sasa yeye atafanya nini? Angependa kukaa maisha normal, angependa kukaa maisha ambao hapa basi bila shaka pale hakuna kitu kama hichi ambacho kinakujaga kumsumbua. Lakini the more anajaribu, the more magaidi basi wanamfuata. Hajui afanye nini. Lakini manzi alimwambia mimi nitakupeleka pale ambapo ni mbali, pale na ambapo hawa watu hawatai kuona. Akaambia manze sawa sawa, twende mwanzo, wewe tu ndiye kipenzi changu cha moyo. Kidogo venye tu manze amemwambia kuna pale nataka kumpeleka, majangili wakakuingilia, wakampiga manze marasasi, wakamtambariza makosa. Oh yeah. Jessica, Jessica, kusha maneno. Magaidi wako area na kisha wakakuingilia kwa fujo. Jessica ndiye tu mtu ambaye alikuwa anampatia hapa basi jamaa wetu sababu ya kuishi. Mwanzo jamaa wetu alikuwa anampenda, na sasa ndiyo huyo Jessica amepigwa marasasi, amemalizwa. Kijana wetu alitokwa na wazimu sasa.
Na kisha magaidi wakakuingilia wengi zaidi. Kukakuingilia kikosi cha magaidi wengi sana ara zenye hizi. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, kukakuingilia kikosi cha magaidi na ambao hapa basi ni magaidi wengi sana tena zaidi. Kikosi cha majangri wengi. Sasa na yeye alianza moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, shasha, moja baada ya mwingine. Wametumwa wakuja mkamate ama wamuue. Mambo ni mawili, dead or alive, wanted, dead or alive. Lakini yeye akikamata moja ananyonga na kuvunja shingo na kuua. David Lee akiwa na machungu shasha, David Lee akiwa na machungu mbaya mbovu, David Lee akiwa na machungu anawamaliza moja baada ya mwingine. David Lee shasha anawamaliza moja baada ya mwingine. Ala ashalala, na kuna giza, mna giza kura pando nane. Kwa hivyo wanashtukia tu wamepatwa wameuawa, wanashtukia tu wamepatwa wamemalizwa, wanashtukia tu wamekamatwa wameuawa. Lakini yeye akadungwa shindano akamalizwa nguvu na akabebwa. Nani alimdunga? Subject 2. Subject 2 ndiye aliweza kumdunga. Wakati alidungwa akapelekwa kwa ile maabara, na hapa ndipo aliweza kukumbuka vizuri sana mtu wake wa kwanza kabisa kuua alikuwaga nani. Aliishi kumwambia, sasa hii jamaa wetu nakumbuka, aliishi kumwambia Dr. Jenkins kuwa anampenda. Najua anampenda, anataka yeye mwenyewe awe na jina. Na Dr. Jenkins kulingana na sheria za lile kampani hakufaa kupatia mtu yoyote ama kuambia mtu jina lake. Kwa hivyo alimwambia Dr. Jenkins, my name.
No name.
You have no name. Lakini Dr. Jenkins akaambia Dr. Jenkins nakupenda. Wakati aliambia Dr. Jenkins anampenda, basi Dr. Jenkins alimpatia jina lake. Akuwa anajificha kamera akamwambia your name is David
David. My name is David.
and I love you. Kumbe kamera ziliweza kuonyesha hapa basi kile kitendo. Ziliweza kuonyesha kile kitendo. Unaona basi walikuwa wanapendana na Dr. Jenkins. Hapa ndipo wale watu wa ile kampani walikuingilia wakamdunga mashindano nyingi zaidi. Na wakamwambia lazima aweze kufanya mauaji yake ya kwanza. Akadungwa mashindano nyingi zaidi. Kisha hapa basi bila shaka akaonyeshwa kuna ghost iko mbele yake na anafaa kuiua. Akuwa amedungwa mashindano nyingi zaidi. Akaonyeshwa kuna ghost yenye iko mbele yake na anafaa kuimaliza. Unaona, anafaa kuimaliza. Akaona ghost yenye inawaka moto na akapatiwa kisu na akaambiwa kill. Sasa hiyo amedungwa mashindano nyingi zaidi, wameweka ile beast ndani yake mpaka ikakomaa. Mwanzo ni teknolojia fulani ya kutengeneza beast inside you, na akaambiwa fanya mauaji. Yote sasa nakumbuka, kumbuka aliweza kukamatwa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumbuka kijana wetu aliweza kukamatwa, na sasa wakati alikamatwa alijipata ako pahali ambapo Uncle Andrew Cheng amewekwa. Amefungwa sehemu moja na Uncle Andrew Cheng. Oh yeyai, ndiye huyu Uncle Andrew Cheng.
What did they do to you?
Hapo ndipo Uncle Andrew Cheng alimwambia, sikiza, kuna mambo ambayo lazima niweze kukuambia. Kila object ikitengenezwa kuna code number. Na sasa mimi ndiye na code, niko na code number yako. Na ili uweze kukaa venye hawa watu wanataka, lazima niwapatie code number yako. Wakati huo huo Mr. Yin akakuingilia na kutengeneza beast yenye itakuwa inaingia ndani ya mtu inagharimu pesa mingi zaidi. Kwa hivyo sasa chenye ambacho magaidi wanataka ni hiyo code number ya kucontrol David Lee yenye iko na Uncle Andrew Cheng. Magaidi wanataka hiyo code number, lakini Uncle alikataa kuwapatia, na wasipoipata watampoteza David Lee. Mwanzo hafanyi venye wanataka, hafanyi venye wanataka. Ndio huyu Yin. Na wasipopata hiyo code hawawezi kumcontrol, na mwenye ako na code ni Uncle. But wakipata hiyo code wataweza kumutengeneza tena na afanye venye ambavyo wanataka. Alright. Wakati huo huo naye hapa basi Mr. Fujikata akaletewa habari kwamba na kueti David Lee Amekamatwa. Kupata habari David Lee amekamatwa, Fujikata alidai hapa basi yeye hamwamini Mr. Yin na hamwamini David Lee, na kwa hivyo chenye ambacho anafaa kufanya ni kuwamaliza wote. Kwa hivyo naye Mr. Fujikata akatuma kikosi chake na akakiambia kiende kimalize kila mtu. Alituma kikosi chake na akakiambia kiende kimalize kila mtu hapa basi bila shaka pale kwa ile organization, kimalize Yin, kimalize Collins na kimalize David Lee, wafunge hiyo project. Mwanzo ameshindwa kuicontrol, na kwa hivyo ikasemekana kila mtu auawe.
Planning in.
Unaona? Sasa naye hapa basi bila shaka pale Mr. Yin alikuja akamuuliza uncle, unanipatia code ama haunipatii code? Mwanzo, if you don't give me the code, I will kill you.
No, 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 no! No! No!
Tell me, Andre.
Please. Put the gun down!
Give me the codes.
I can't.
I can't.
Too dangerous, I can't!
It's too dangerous, I can't. Siwezi wapatia code.
Tell me, Andre.
I can't.
Tell me.
I can't!
Tell me!
Niambie the codes. Alikasirika. Yeye alichukua bunduki. Nipatie codes. Nipatie codes wewe. Nipatie codes. Kukataa. Maskini wa Mungu Uncle Andrew Cheng. Kukataa. Pigwa risasi. Makosha. Uncle Andrew Cheng alipigwa risasi katikati ya kichwa akamalizwa. Wa. Kisha ikasemekana naye huyu David Lee apigwe shock hadi ubinadamu wote wenye ako nao uishe, abakie kuwa hapa basi bila shaka pale object yenye ni ya kutumiwa, abakie kuwa object yenye hapa basi bila shaka pale ni ya kutumiwa. Hivyo ndivyo ambavyo wanataka sasa. Ikasemekana apigwe shock hadi aweze kubakia hapa basi bila shaka pale akiwa object. Hivyo ndivyo wanataka. Alright, check maneno. Ala, madaktari waliitwa. Mwanzo David Lee amewagharimu pesa mingi zaidi na hawataki kumdestroy, wanataka kumtumia, na kwa hivyo apigwe shock hadi ubinadamu wote wenye umebakia ndani yake kama vile kupenda juu wale wengine, yani ubinadamu wote wenye umebakia hapo basi ndani yake kama vile kupenda na vitu zingine kama hizo ziweze kutolewa mbele. Wale wengine huwaga hawana kitu kama vile ati kupenda, hapana, wanajua tu kuua, wanajua tu kuua. Yeye tu ndiye ako na hiyo ujinga ati sijui anapenda nini, mambo kama hiyo. Sasa na yeye na vile zile ma object zingine zinatengenezwa, beast inakaaga ndani yao, haitokagi. Unaona, beast inakaaga ndani yao bila kutoka. Sasa huyu beast inatoka, kitu ambacho haiwafurahishi hata kidogo. Beast inakaa ndani yao, lakini ya David Lee inatoka. Sasa hawataki hiyo mambo ya kutoka, wanataka design ambavyo hapa basi itakuwa inakaa ndani yake. Kwa hivyo akampiga shock mpaka akakaa kama amekufa. Na wakati ambapo alitupa fahamu, ndipo alikuja kuona ile beast yake imekaa kando na yeye. Sasa anaiona spiritually. Sasa beast ikakuja ikamuuliza, who are you? Akaiambia, I am you.
Inside yourself, what do you feel?
Una feel namna gani?
Confused. What else?
Nini ingine?
What else?
Nini ingine?
Alone.
Alone?
You're not alone.
You are not alone. You are with me. I'm your beast.
You have me.
You have me. Me and you, we are you. You, me, I, we are us. Us, we, me, we are we. We are you, me, I. Mimi ni wewe, sisi tuko pamoja. Wewe ni mimi, mimi wewe, wewe mimi, mimi wewe. Sisi ni akina mimi. Wewe ni akina mimi na wewe, na tuko sisi ni mimi na wewe, na wewe ni mimi. We are me I.
Revenge?
Na chenye tunafaa kufanya ni revenge. Revenge ya nini? Beast kamwambia, kumbuka Jessica, tunafaa kufanya revenge.
What
Remember Jessica. Remember Uncle. Remember Jack Kings. Embrace me and we will have revenge. Uache kuhisi uchungu.
Love David, not you. But I am David.
David, all we have is each other.
All we have is each other.
I have no name.
Na ufai kuwa hata na jina.
What
Akamwambia mimi najua mimi ni David. Akaambiwa wache ujinga. Mimi ndiye wewe na wewe ndiye mimi. Na ukikubali nikae ndani yako tutaweza kufanya revenge. Jack Kings, Jessica na Uncle. Tunafaa kuwa revengea. Tunafaa kuwa revengea. Embrace me. Nikubali ndani yako. Bash. Cheko maneno. Wakaua Jessica, wakaua Uncle. Sasa watapenda. Sasa beast imeingia ndani yake. Beast imeingia ndani yake sasa.
Name?
What's your name?
I have no name.
I have no name. Only a mission and a purpose. Okay, I and a purpose. Ya weka atia. Revenge.
Revenge.
Na ninaanza na nyinyi. Mmeua anko yangu, mkaua mpenzi wangu na mkaua mwenye nilikuwa napenda kwanza. Sasa mtapenda. Bash. Alianza sasa. Cheka maneno. Alianza kwanza, wewe ndio mtu wa kupiga watu choko. Akapiga huyo choko, akampiga choko, akampiga choko mpaka stima ikapotea. Alimpiga choko yote. Ulolo yaye. Kumbe naye Fujikata ametumana Mr. Yin auawe. Magaidi wakafika. Na unasikia sasa Yin yeye na yeye ametengenezwa kama venye ambavyo David Lee ametengenezwa. Kumbe sasa Yin alipata formula ya kuwa anajiongeza nguvu kila siku, siku nenda siku rudi. Yin ni mnyama. Yin ni mnyama dogo, brother mpenzi mtazamaji. Yin ni mnyama. Wololo yaye. Na kwa hivyo sasa hawakusema wanataka kumuua Yin. Yin aliwaambia that was one very big mistake. Fujikata amejikosea. Fujikata mwanzo alikuja kama umeme. Au kando. Wa! Kuna moja mwenye hajamgonga vizuri. Niki kio ndaigua tarĩ rũhuho ũguo. Mbona nimesikia kama tumegongwa na upepo? Eh? Dungwa katikati mwa moyo, kutambarizwa. Wa! Gotemwo gotemwo. Ndatemwo gotemwo ngoro. Yin mpaka Collins alistuka. Akamuuliza Mr. Fujikata anaua auwe nani? Fujikata anaua auwe nani? Mimi ni moto wa kuotea mbali aisi. Kijana wetu na yeye ndiye huyo shasha. Nyinyi niko na nia moja tu, tumukore tumurage tuli aingĩ, andũ tuli aingĩ. Sasa mko wengi mfanye nini? Kamata teke, asante. Spring kick akiwa juu barabara. Miss. Kisha da spring kick ingine. Asante. Chukua moja. De. Kamata ingine. Na. Dodi teke. Kisha pasua kichwa. Inda ma spring kick kama za umeme. Barabara. Ashara shoku nakuja na shoku nakuja kupiga nani shoku. Ngai wake gutho ogoro oshoki ya goro. Unaambia nani? Ni nani unaambia? Huyu jamaa amegeuka kuwa umeme sasa. Pahali ambapo sasa subject 2 ilipo. Hapa ni kitanzi sasa. Hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa ni kitanzi sasa. Subject 2 iko ara zenyewe hizi sasa. Wa! Ra! Kill order ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Tuende sasa. Iki ni kijitu sasa. Katambe. Kiurabata. Dondi. Welelelele. Anagonga mlango unavunjika. Ili jitu ni hatari. Aligongwa mpaka beast yenye ndani yake kwanza ikatoroka, akabakia kuwa yeye peke yake. Beast imetoroka imemwacha. Penye ambapo gongwa hapa basi na subject 2. Subject 2. Subject 2. Hii ni deadly shasha. Ndio hiyo.
Subject 2 sasa. Habara machizo. Ukabawe. Kichwa. My mission is to kill. My mission is to kill. Okay, reke ngũtathare ritho tondũ ndũkĩhũrire mũno ona harĩa babara. Wathiomo, umenitandika sana. Kichwa. Dondi. Nini? Eh? Unanitoboa jicho. Unanitoboa. Sasa kilikasirika subject 2 ilikasirika ikachukua mnyororo. Chukua mnyororo sasa na hasira. Chukua mnyororo sasa na hasira. Ololo yaye. Ashalala. Na kisha hatimaye kunyonga kijana wetu vibaya sana. Nyonga kijana wetu vibaya sana. Ashalala. Ololo yaye. Kijana wetu akanyongwa. Cheki. Kijana wetu nyongwa. Kisha madondi. Madondi kafu kafu. Niko ritho we. Akacheki akaona beast yake iko pale kando. Nĩ ũrire gwathukai. Ndikije, ni ũranjiguire ngudi icio. Akakumbuka hapo ndipo alikumbuka basi the first person aliua. Yeye ndiye alimuua Dr. Jenkins. Yeye ndiye alimuua Dr. Jenkins. Mwanzo baada ya kutengenezwa aliambiwa kill. Wakati alikuwa anaua alikuwa anaona kama ni ghost, lakini kucheki akapata sio ghost. Wakati alifumbua hapa basi ile mask akapata ni Dr. Jenkins, mpenzi wake wa kwanza kabisa, na mwenye alikuwa anamsaidia, mwenye alimpatia mpaka jina, na mwenye hapa basi alikuwa anamsaidia ili asifanywe mnyama. Unaona? Hiyo yote nakumbuka. Hapo ndipo sasa beast ilikuja ikaingia ndani yake. Kwanza alikumbuka hawa watu walifanya waweze kumuua Dr. Jenkins. Bash! Beast yake imesharudi kurusha dondi, akaondokewa akamishi gongwa. Wenenenenene. Subject 2 unakuta nani akiwa na machungu sasa? Ni nani unakuta? Ma spring kick baada ya ma spring kick sasa. Chukua ya kichwa kamata ingine, osa ingine barabara. Wow. David Lee gutiri toba tuthi half time, twende half time nani? Mnaenda half time, muende half time na nani? Ni Juma ni dunga jicho. Nani amekukataza ni dunga yangu? Wa hapa sasa kanatamba moja kwa moja, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa kanatamba vinoma. Hapa kanatamba vinoma. Cheko maneno bishi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ash madodi kakere ritho rĩrĩa ũronera we. Chukua ingine. Wa wa wa. High tech kick. High tech kick. Kwa kando. Kisha sasa kunyonga proper. Kunyonga proper shasha. Kijana wetu kunyonga proper. Jamaa anatap, anaambiwa hapa sio kwa wrestling. Unatap kitu gani? Hapa sio wrestling, hakuna referee. Nyonga vunja shingo na mbavu. Nyonga vunja shingo na mbavu na kifua. Vunja. Sura hii. Subject 2, subject 2 kitu gani? Washalala. Jamaa wetu hapa basi bila shaka pale akakumbuka venye ambavyo alikuwa ameambiwa chenye ambacho anaweza kafanya ni kutorokea hawa watu. Hiyo ndio tu mbinu moja na kitu moja ambacho anaweza kufanya. Mwanzo hii ni organization yenye hapa basi bila shaka pale kuna nguvu zaidi, na kwa hivyo akitaka amani, chenye tu ambacho anaweza kafanya hapa basi ni kuwatorokea. Kwa hivyo alikuja akachukua kisu design kama hicho. Kijana wetu alichukua kisu ulolo yaye, kisha akaidunga subject 2, kuikata, kuidunga, kuikata na kuidunga dunga, kisha ikavunja damu design kama hiyo hadi damu ikaisha kwa mwili. Washalala ulolo yaye. Ilikuwa ni kibarua kingumu zaidi, na huu ujuzi ambao ulikuwa umeletwa hapa basi bila shaka pale na Mr. Fujikata ulikuwa ni ujuzi ambao hapa basi bila shaka pale hatimaye ungeweza kuja kuleta hatari sana kote hapa basi ulimwenguni. Mwanzo unasikia ni masubject. Masubject ni bidhaa zitakuwa hapa basi design za binadamu. Unatungwa mashindano ambazo zinatengeneza kitu ambacho ni ki evil spirit, yani ki spirit kibaya zaidi kutoka kwa planet zingine, kinaingia ndani yako, na kisha kikiingia ndani yako unakuwa sasa wewe ni mercenary, unakuwa ukikatwa unapona, unakuwa uko na nguvu zingine extraordinary, hauhitaji ati kwenda kufunzwa karate, taekwondo, judo na kadhalika. Kwa hivyo ilikuwa hapa basi ni ujuzi moja hatari na tena mbaya zaidi, lakini kutokana na venye situation ambavyo hapa basi zilivyo, hadi Mr. Fujikata itabidi kwanza aweze kufunga ile project au either one day one time akuje basi kuitengeneza tena. Mwanzo kwa sasa inakaa imeleta noma zaidi. Mwanzo walikuwa wanataka wafanye hii mambo wakuwa wamejificha. Wakuwa wamejificha kiasi kwamba basi serikali haitaweza kujua na kadhalika. Lakini sasa hapa basi kutokana na venye mambo yalivyo, itabidi kwanza waweze kutafuta plan B na kujificha huyo Mr.
Fujikata na wenzao. Lakini hata hivyo hapa basi bila shaka paro nadai huyu kijana David Lee lazima atafutwe kwa njia moja ama ingine. Aliweza kutumia hapa basi bila shaka pale Mr. Fujikata aliweza kutumia picha na akaambiwa kama kuna mtu amegeuka kuwa hatari ni David Lee. Vile vile Mr. Fujikata akafahamishwa hapa basi na Mr. Yin ameweza kuhepa. Alitumwa video na akaambiwa Mr. Yin hapa basi ameweza kuhepa. Kwa hivyo ni kuonyesha basi hii project na venye ambavyo huyu Mr. Fujikata anapanga mambo basi hayaendi vizuri hata kidogo, na itabidi Mr. Fujikata aweze kujipanga na kujua venye atafanya. Ilibakia kuwa kizungumkuti kwake Fujikata, hajui afanye nini wala atende nini. Kijana wetu na yeye akacheki akaona kama venye aliambiwa na Dr. Jenkins, chenye ambacho anaweza kafanya ni kuhepa aende mbali, akawacha ameripua na ameharibu ile maskan, ile maabara, na akaamua kuhepa na aende sehemu za mbali. Lakini all the time hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, iwapo Mr. Fujikata atatengeneza wengine ama kijana wetu basi ataenda wapi, hiyo tunaweza ipata tu kwenye sehemu ya pili ya Kill Order. Otherwise Kill Order Part 1 mwisho mwisho. Akobishni wako man selector, top ranking DJ, ranking Afro Amigos. Kill Order 1 mwisho mwisho.